Karibu sana, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa kituo cha NSONG'WA Traditional Clinic, kituo cha tiba asilia, kituo kinachotibu kwa kutumia mimea asilia. Na katika siku ya leo tutatoa elimu juu ya ugonjwa wa CHANGO, ambao ugonjwa huu umekuwa ukiwatesa watu wengi na wengine imefikia hatua ya kukata tamaa, hasa kulingana na athari ambazo zinasababishwa na ugonjwa huu. Watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa CHANGO ni nini. CHANGO ni ugonjwa ambao tunasema ni ugonjwa wa kihistoria, kwa sababu hata tukiangalia katika maandiko matakatifu ugonjwa wa CHANGO, homa ya ugonjwa wa tauni, ukoma umeweza kutajwa pia kwenye Biblia. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao uko kwa miaka mingi, lakini cha kushangaza au kitu kingine ni kwamba ugonjwa huu umekuwa ukitibiwa kwa mfumo wa dawa za asili pekee, kwa maana hakuna dawa ya kisasa au ya kizungu ambayo inaweza kutibu ugonjwa wa CHANGO, na wala hakuna kipimo cha ugonjwa wa CHANGO. Lakini ugonjwa huu umekuwepo miaka na miaka na umekuwa ukiwatesa watu. Labda utajua una ugonjwa wa CHANGO, tutakueleza baadhi ya dalili ambazo unaweza ukahisi ama ukaona ni mmoja watu wenye tatizo la ugonjwa wa CHANGO. Mtu anapokuwa na ugonjwa wa CHANGO, kwanza akiwa kwenye siku zake, kwa wanawake siku zake zinakuwa zinapishana pishana, mwezi huu zikaonekana hivi, mwezi ujao zikaonekana hivi, yani siku zake haziwezi kukaa vizuri. Lakini pia bakteria wa CHANGO mara nyingi huharibu hormone imbalance pia kwa mwanamke, hali ambayo inaweza kusababisha pia kushindwa kupata mtoto. Lakini nje ya hilo, unapokuwa na ugonjwa wa CHANGO pia huwa unaweza ukawa unasikia maumivu makali sana kipindi cha period, lakini vile vile unaweza ukawa una hisi maziwa yanachoma choma ikiwa kipindi chako cha hedhi. Lakini pia mwanaume anapokuwa na ugonjwa huu wa CHANGO, pia watu wengi wanaamini kama ugonjwa wa CHANGO unapata wanawake peke yake. Hapana, ugonjwa wa CHANGO unaweza kupata kwa aina mbili, kwa kuzaliwa nao ama kwa kupata kutokana na mtu ambaye mwenye ugonjwa huu. Mwanaume anapopata ugonjwa wa CHANGO, uwezo wake kama mwanaume hupungua, kwa maana ya kwamba anaweza akaanza kidogo na akaishia njiani, au akaenda mara moja katika safari na mwenzi wake, lakini hawezi kuendelea tena. Lakini nje ya hilo, unapokuwa na ugonjwa wa CHANGO, bakteria wa CHANGO wanapoingia kwa mwanamke pia huwa wanashambulia mfumo mzima wa kizazi kwa mwanamke, hali ambayo inasababisha viuvimbe vidogo vidogo kwenye njia za uzazi, hali ambayo inasababisha ugumba. Kuna watu wamekosa watoto kwa sababu ya ugonjwa wa CHANGO, ama wamekuwa wakienda kutibu kwenye mfumo aina moja, kwa maana ya kutibu zile dalili ambazo zinaonekana za ugonjwa wa CHANGO. Mfano, unapokuwa na CHANGO unaweza kupelekea mirija ya uzazi kuvimba, hormone imbalance kutokaa vizuri. Sasa zikiwa hali hizo zipo, ina maana mtu anaweza kaenda kwenye hospitali labda hizi tulizozoea, akapewa dawa za kutengeneza hormone imbalance au kusafisha kizazi, atafanikiwa katika hilo, dalili zote zitaweza kuondoka, lakini kwa sababu bado ule ugonjwa hajautibu kwa maana bakteria wa CHANGO, basi hali hii inaweza kujikuta ikajirudia tena. Kwa hiyo ikajirudia kwa sababu hujatibu ile chanzo, bali umeondoa matokeo ya ule ugonjwa. Kwa ugonjwa wa CHANGO unaweza kusababisha ukosefu wa watoto. Watu wamekosa watoto kwa sababu aidha ya kufuata mfumo wa aina moja bila kurudi kwenye tiba asili ambazo zinaweza kuondolea tatizo hilo na ukapona kabisa. Kwa hiyo kama ni wewe, ndugu yako, rafiki yako ameteseka na CHANGO, dalili kama nilivyozielezea: tumbo kuuma, tumbo kunguruma, maziwa kujaa, kuchomachoma, siku kupishana, aidha mimba inapatikana, unapopata mimba inaharibika, basi fika kwenye kituo chetu upate tiba ya uhakika na utaweza kupata mtoto. Afya yako jukumu letu. Unaweza kututembelea katika kituo chetu kwa ajili ya tiba na ushauri. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunapatikana Moshi, maeneo ya Kibosho Road. Tuko barabarani kabisa. Kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam wanaweza kufika kwenye kituo chetu kilichoko Mbezi Mwisho, kwa maana ya Mbezi ya Morogoro Road. Kwa wakazi wa kanda ya Ziwa wataweza kufika kwenye kituo chetu kilichopo Mwanza, maeneo ya Nyakato Buzuruga. Kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga pamoja na Simiyu wataweza kufika Maswa, maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce, ndipo kituo chetu kilipo, wataweza kupata tiba ya matatizo yao. Kwa wakazi walioko nje ya Tanzania, kwa maana nchi za kusini mwa Afrika, wanaweza wakafika kwenye kituo chetu au kwenye tawi letu lililopo Zambia, maeneo ya Ndola, Mushiri Bonano, karibu kabisa na kituo cha Darajani. Namba yangu ya simu ni 0752629252. Afya yako jukumu letu.
NSONG'WA Traditional Clinic, afya yako ni jukumu letu.